Hebu tuangalie basi watu maarufu tukiwa bado katika ugonjwa huu wa virusi vya korona ambao wamekwisha ambukizwa virusi vya korona. Prince Albert wa pili, mwanamfalme wa Morocco wa Ufaransa. Vile vile Michel Barnier, mpatanishi mkuu aliyesimamia kujitoa kwa Uingereza jumuiya ya Ulaya. Bento Albuquerque, waziri wa madini na nishati wa Brazil. Vile vile yupo Augusto Heleno, mshauri wa mambo ya usalama wa Brazil. Hali kadhalika Antonio Vieira Monteiro, mwenyekiti wa benki ya Standard ya Ureno. Jeremy Issacharoff, balozi wa Israel nchini Ujerumani. Katika pia walioambukizwa ni Kozo Tashima, mkuu wa chama cha soka Japan na makamu mwenyekiti wa kamati ya Olimpiki. Nadine Dorries, waziri wa afya wa Uingereza. Hali kadhalika yuko Peter Dutton, waziri wa mambo ya ndani wa Australia. Masoumeh Ebtekar, makamu wa rais wa Iran. Pia Sophie Gregoire Trudeau, mke wa waziri mkuu wa Canada. Begoña Gomez, mke wa waziri mkuu wa Hispania Pedro Sanchez. Vile vile Irene Montero, waziri wa usawa wa Hispania. Mwingine ni Franck Riester, waziri wa utamaduni wa Ufaransa. Francis Suarez, meya wa jiji la Miami, Marekani. Mtu mwingine maarufu ni Michał Wąs, waziri wa mazingira wa Poland. Oumarou Idani, huyu ni waziri wa madini wa Burkina Faso. Stanislas Ouaro, waziri wa elimu Burkina Faso. Mawaziri wengi Burkina Faso. Simon Sawadogo, waziri wa mambo ya ndani huko huko Burkina Faso. Alpha Barry, waziri wa mambo ya ndani huko huko Burkina Faso. Tom Hanks na Rita Wilson, waigizaji maarufu wa filamu za Hollywood Marekani. Idris Elba, mwigizaji na mwanamuziki wa Uingereza. Hali kadhalika Manu Dibango ni mwanamuziki mkongwe wa Afro Jazz, amelazwa hospitalini Ufaransa. Placido Domingo, huyu ni mwanamuziki wa Hispania. Blaise Matuidi, mchezaji wa klabu ya Juventus na timu ya taifa ya Ufaransa. Daniele Rugani, mchezaji wa Juventus na timu ya taifa ya Italia. Mwingine ni Mikel Arteta, kocha wa klabu ya Arsenal ya England. Callum Hudson-Odoi, huyu ni mchezaji wa Chelsea. Paulo Dybala, mchezaji wa timu ya Juventus ya Italia. Mwingine ni Rudy Gobert, mchezaji wa kikapu wa Utah Jazz ya Marekani. Donovan Mitchell, mchezaji wa kikapu wa Utah Jazz ya Marekani. Pia Dusan Vlahovic, mchezaji wa Fiorentina ya Italia na timu ya taifa ya Serbia. Marouane Fellaini, mchezaji wa zamani wa Manchester United, sasa anachezea soka kule China. Paolo na Daniel Maldini, mkurugenzi wa ufundi wa AC Milani na mtoto wake. Hamis Mwinjuma, mwana FA, mwanamuziki wa kizazi kipya Tanzania. Sallam SK, meneja wa mwanamuziki maarufu Tanzania Diamond. Na huyu aliyejitenga ni Angela Merkel, ni kansela wa Ujerumani ambaye amejitenga mwenyewe baada ya kuhudumiwa na daktari mwenye virusi vya korona. Mokgweetsi Masisi ni rais wa Botswana ambaye amejitenga mwenyewe kwa siku 14 baada ya kurejea nchini humo akitokea Namibia.